Mwingine ni Mheshimiwa Benson Karisa Ngirani ambaye ni MCA kule Ganze, na pia yeye ni mwenyekiti wa bodi ya maji, mazingira na rasilimali asilia humu hapa kwenye county. Sawa sawa, kwa kizungu unaweza ukasema Water Environment and Natural Resources, mwenyekiti huyo.
Mwenyekiti huyo. Naam.
Alafu pia yeye ni memba wa komiti ya elimu, pia kwa Ward Scholarship Committee yeye ni memba, na pia House Business Committee. Hii House Business Committee wa mnafanya nini? Vile business vile county ina run.
Tunatayarisha yale mambo ambayo yataongea kwa bunge.
Yani kitchen.
Kitchen. Yale business zote zitakazokuwa transacted kwa hiyo.
Hiyo mic yake vizuri. Mheshimiwa, unaona vile uko ukiwa nyumbani uko na wifi nini nini.
Haya, sawa.
Sasa hii ndio wifi yako leo.
Haya, asante. Adjust basi.
Yes. Thank you very much.
Asante.
Mheshimiwa Karisa Ngirani, karibu sana ndani ya studio asubuhi ya leo.
Nishukuru.
Watu wamesubiria sana.
Ndio.
Wamengoja mwakilishi wao.
Ndio.
Watu wa Ganze, tuko na wasikilizaji wengi sana wa Ganze.
Ndio.
Kuna mmoja alihamia yuishi hapa hapa tu hapa kwa Kenga Mumba, lakini yeye ni mkali sana wa huko Ganze. Sasa kitu ambacho ningependa sana kujua, Mheshimiwa Ngirani, kilichokusukuma wewe kuwania MCA na malengo yako yalikuwa ni nini?
Ndio.
Maanake kuna vitu vingine, lakini mbona MCA?
Asante. Unajua MCA ni ile uko na wananchi pale chini. Na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusukuma. Ukiangalia pia utendaji kazi wa wale ambao labda walikuweko, unaangalia vile walikuwa watenda kazi, labda unajua ningekuwa pale ningefanya hili, hili na lile. Pia unaangalia kuna viongozi pia ambao labda walikushika mkono, walikuonyesha yule utendaji kazi. Kama mimi naweza sema nilikuzwa na mheshimiwa fulani kule Ganze, alikuwa mbunge, naitwa Mheshimiwa Kingi, ni marehemu sasa. Sasa yeye alipokuwa naye, alipokuwa kwa siasa, hiyo pia ilinichangia ile niingie kwa siasa. Especially alipoaga, basi nikaona acha nijaribu uongozi, labda nitatembea kwa zile nyayo zake.
Nyayo zake.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa msukumo mkubwa sana.
Alikuwa pia msukumo. Maana niliishi na yeye na vile tulikuwa tunaongea na yale yote alikuwa anafanya nilikuwa nikiyaona. Na ni rekodi ambayo aliweka ambayo pia sisi tunapigania kufikisha rekodi ile pia.
Mheshimiwa Ngirani, unaweza ukaji katika yale malengo ambayo ulikuwa uko nayo ukiingia katika uongozi the past 2 years, kwa kiwango cha asilimia ngapi umeweza kumanage kuyafikia yale malengo yako kwa miaka miwili?
Yes. Kwa miaka miwili asilimia naweza weka 60, maanake bado kuna muda.
60%. Okay.
Na ile ambayo mimi yenyewe niliyasema nitayafanya. Unajua kuna ile ambayo unaweza sema utayafanya, lakini ukifika pale mpaka kuna factors ambazo zinachangia ndio yale yafanyike. Na hizo factors zisipokuweko yale yanaweza kuwa hayatafanyika. Lakini sasa kwa yale ambayo mimi nilisema na yale ambayo nilisema kwamba nitafanya kwa uwezo wangu, ninayafanya.
Kama gani mheshimiwa?
Wacha nianze na empowerment. Unajua nilipoanza hizi siasa nilikuwa sana nashughulika na empowerment, especially ya wamama, makundi.
Okay.
Maanake mimi nilianza kushika yale makundi yale. Na nilipromise kabisa kwamba baada ya kuingia uongozini haya mambo yataendelea, ili niweze kuhakikisha kwamba yamefanya kazi vizuri. Na hayo yanaendelea mpaka saa hizi. Maanake nilipoingia nilitengeneza ma CBOs ambazo tunashirikiana zile CBOs kwa empowerment, na tunachangiana kila mwezi kwa yale makundi yale.
Okay.
Na ni makundi mengi, makundi kama 16. So kila mwezi niko na mchango kwa kundi fulani. Wao wenyewe wamekuja pamoja, wanachanga kiasi, mimi pale naenda kwa support pia na ile fundraising.
Okay. Okay.
Ile pesa atakayopata wanafanya mambo mawili matatu ya kujiendeleza.
Okay.
Mheshimiwa, mojawapo ya jukumu kubwa sana kama mjumbe MCA ni kuhusiana na kuhakikisha kwamba sauti ya wale unao represent, sauti yao inaweza kusikika vizuri kule nje na mahitaji yao yanaweza kuangaliwa.
Yes. Ndio.
How do you keep communication? Unawasiliana namna gani na watu wako kule kwenye ward Kuhakikisha kwamba kilio chao kinapewa kipaumbele na pia wanajua kile ambacho unasukuma upande huu wa pili kwa niaba yao?
Sana sana tunatumia social media. Wajua siku hizi basi mambo ni social media. Kuna WhatsApp groups nyingi sana ambazo zimetengenezwa na watu wa Ganze. Kuna Ganze Dreams, kuna Ganze Stakeholders, kuna Ganze Civic Education. Ziko nyingi zile. Sasa unapata kama nina chochote ambacho labda nataka kuongea kwa watu wangu, na posti pale.
Okay.
Nawaeleza kumekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ama kitu fulani, ama naweza ulizwa swali labda kitu fulani mheshimiwa hakiendi vizuri, ni kwa sababu gani? Naeleza na wananielewa, na tuna interact in such a way that at the end of the conversation tuko na jibu.
Okay.
Vile vile pia huwa tunakutana, tuna mikutano ambayo mimi hufanya, especially nikiwa recess. Kuna zile naziita meet the people tour. Natembea hapa naenda kuongea na hawa, tembea hapa na kuongea hapa. Nakumbuka siku moja nilianza Silala, nikatoka Silala nikaingia Mirihini, nikatoka Mirihini nikaingia, nifanya karibu ya mikutano minne. Sasa ile ukikutana na watu wanakuongelesha pia.
Mtengezee nani mheshimiwa mic vizuri.
Itakuwa sawa kabisa.
Asante. So hizo mikutano pia zinafanya unakutana na wale watu, mnaongea na wanakupatia majibu ama wanakuuliza maswali, unawaeleza kama kuna swali moja wanataka kusikia, wanasikia.
Okay.
Mheshimiwa, microphone inakukataa kwa nini?
Kwa nini nateleza teleza hii microphone?
Microphone inamkataa mheshimiwa.
Ah, imekubali.
Imekubali sasa hivi.
Ah, sasa imekubali.
Haya. Asante.
Naam.
Pia kuna watu wangu mashinani ambao pia kama vile watu wangu ofisi, kwa ofisi zangu ziko pale. Mimi wajua nilifungua ofisi 4.
Ofisi 4.
Niko na ofisi 4.
Anayezilipia hizo nani mheshimiwa?
Moja nalipiwa na county, tatu nazilipia mwenyewe.
Oh, okay. Okay.
Yes. Ile main ambayo iko Ganze alipiwa na county.
Okay.
Lakini kuna nyingine Jila, wajua watu wa Ndigiria wako mbali kule, kufika Ganze ni ngumu.
Mwanzo Ganze ni kubwa ile.
Ganze ni kubwa, imeanza hapa Kakanjuni mpaka Dodosa Mapotea.
Wow.
Jila kule kote ni Ganze wote. So mimi nikaamua nifungue ofisi kwa kila location. Na nikaweka watu wangu pale. Kama sipatikani, wakienda kwa ofisi, wanapeleka mambo yao, malalamishi, kitu chochote. Yule mtu ambaye nimemweka pale kwa ofisi atanijulisha.
Anakupa ripoti.
Na kesho yake ama hapo hapo anaweza pata jibu mwananchi.
Okay.
Na hizo ofisini nazilipia mimi.
Na wafanyikazi?
Ili wafanyikazi pia wako.
Na unazitembelea?
Okay.
Na nazitembelea. Nikipata time.
How often?
Wajua wakati mwingi pia unajua sisi tukiingia bunge Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Uko labda na Alhamisi na Ijumaa na labda Jumamosi na Jumapili. Sasa unajua hizi siku mbili kama Alhamisi na Ijumaa ndio unaweza ukazitembelea. Sasa kama niko na nafasi naweza kwenda kama Ndigiria, na nikiona labda kwa ofisi sitapata watu wengi, naambia chief, sub chief ananitia mkutano wa watu wote mahali pamoja, naenda naongea nao.
Waje waongee malalamishi yao, mahitaji yao.
Yes.
Mheshimiwa, uko katika komiti ya Justice na Legal.
Niko hapo.
Kuna kisa ambacho kilifanyika pale bungeni.
Ndio.
Kuna mama nominated MCA ambaye alikuwa attacked na some of the county assembly members.
Yes. Yes.
Kesi imefikia wapi? Maanake wewe umekaa katika ile komiti ya justice haswa hapa county.
Okay. Committee ya Justice inaangalia sana sana mambo ya sheria. Lakini kuna committee nyingine tunaita Committee of Privilege, ile ambayo sasa inaangalia kesi za pale ndani. Kama mtu amekeuka sheria pale, hiyo committee ndio inaketi.
Okay.
Inaangalia vile ita discipline yule mtu. Na hiyo committee sijui kama, sidhani kama ishaiketi. Mimi si mwanachama kwa hiyo committee. Lakini ilitengenezwa na yule mlalamishi, kitu ya kwanza aliambiwa aripoti kwa hiyo committee. Alienda kaelezea speaker ambaye alikuwa ni Teddy kwa wakati ule.
Back then.
Back then, yes. Na sijui kama walikuja wakaketi.
But you are vocal about the issue.
I am.
Ulizungumzia.
Nilizungumzia kwa sababu ni kitendo ambacho pia mimi mwenyewe siwezi kusema ni kitendo kizuri. Ijapokuwa ilifanyika kama siko, lakini vile nilivyosikia sina ushuhuda wa macho.
Okay.
Lakini kila kitu kilichofanyika niliambiwa. So yale yote ambayo yalifanyika pale, nikiuliza yule ambaye alifanyiwa hicho kitendo mwenyewe, anasema kesi bado iko mahakamani na inaendelea mahakamani.
Okay.
Yes, kwa hivyo wacha tusikize mahakama vile itaamua.
Okay.
Yes.
Very, very important. Tukizungumzia masala ya sheria, mheshimiwa, na sera,
Ndio. Ndio.
mojawapo ya kaunti ama majukumu la kuhakikisha kwamba kaunti inasonga mbele ni kupitia zile bills ambazo zinawasilishwa pale bungeni, mnajadili, Mnazungumzia, mnapasisha, mnaangusha.
Kweli.
Kama Mheshimiwa Ganze, ume present bills za aina gani pale kwenye county katika kipindi ambacho umehudumu, na pia ume promote bills zinakaa namna gani pale?
Bills ni nyingi. Lakini naweza sema ile ambayo mimi mwenyewe niliandika. Unajua kuna bills zile ambazo zinakuja unapitisha ama una support. Lakini naweza sema nilikuja na bill yangu pale ambayo mimi naweza kusema kama ndio MCA wa kwanza Kilifi hii kuandika bill na kuileta bunge na kupita.
Okay.
Hizo zingine wazaja tu kutoka kwa executive twazipitisha, ama kwa labda kwa shirika fulani na tusupport tunapitisha. Lakini nilikuja na bill ambayo inaitwa Equitable Bill.
Equitable Bill.
Yes.
Ilikuwa inaangazia nini na nini?
Unajua inaangazia usawa wa rasilimali vile tunazigawanya kwa kila ward.
Okay.
Maanake nilipoingia pale mimi niliona kwamba kuna wengi walikuwa wanalalamika, ma MCAs wengi, kwamba ward yangu mimi sipati kile kiwango kama vile ward nyingine.
Okay.
Unaona? Na ukiangalia ni kweli, maanake unaangalia labda kuna MCA ambaye yuko karibu sana na governor. Huyo unapata ile budget ikishatengenezwa ako na asilimia kubwa sana.
Kwa sababu ya ukaribu wake na governor.
Kwa sababu ya ukaribu wake na governor na executive.
Okay.
Ni marafiki wanaongea. Unaelewa?
They hang out together.
Exactly.
Okay.
Lakini kuna wengine ambao hawana ule uzoefu wa kuwa karibu na yeye ama kuwa karibu na wale mawaziri.
Unpopular MCAs.
Not unpopular, they are popular.
To the governor, not to kwa governor.
They are also popular to the governor because the governor knows them. Unaelewa? Lakini sasa ule uzoefu wa kuketi na yeye amwambie hivi na hivi, hawana ule urafiki labda wa karibu.
Okay.
Lakini sasa ni executive wenyewe wakae vile inatakikana, wagawanye hizi rasilimali kupitia kwa ward vizuri bila kuegemea upande mmoja. Lakini sasa unakuta ward hii ina milioni 150, unapata ward nyingine na milioni 30. Unanielewa? Sasa hapo mimi ndo nikaona niandike ile bill na tukaipitisha.
Na ikapita.
Lakini inasikia imerudishwa na memorandum, imekataliwa na executive na public participation, na watu wakaikubali, wakatoa maoni zao, wakaongeza, wakapunguza pale walikuwa wanafikiria.
Kufanya public participation.
Lakini sasa zile maoni yote ya wananchi ni kama executive wamekataa.
Mheshimiwa, baadhi ya wards ambazo unahisi kwamba hazitendewi haki when it comes to allocation ya resources.
Ugavi.
Mimi nitaongea tayari kuhusu wodi yangu na wodi za Ganze kama sub county, ambazo ni vitu ambazo tumepiga kelele sana.
Ndio.
Hata kama ukisikiza MCA yote wa Bamba, MCA wa Jaribuni, MCA wa Sokoke na mimi mwenyewe tumesukuma sana ili tuwe na ile ugavi pia sisi wa kuwa inaweza kusuluhisha zile shida zetu kule. Na tumekuwa hata na mikutano na governor mara kadhaa kusindikiza hili jambo. Tukaongea na wananchi ili at least wajue kwamba sisi kule Ganze kuna vitu tuko na shida nyingi, lakini zile rasilimali hatuzipati za kutosha.
Okay.
Na tumefanya leo mkutano na tukakuja mambo mengi kwamba okay, baada ya hapa tutafanya hivi na hivi, lakini kukija kwa budget bado tunaumizwa.
So unadhani ni sababu kubwa ambayo executive ilikataa na ikatuma memorandum ilikuwa ni nini?
Mimi sioni sababu.
Okay. Na madhara yake ni gani?
Madhara ya
Kukataa hiyo, yes.
Kukataliwa kwa hiyo bill.
kukataliwa kwa hiyo bili itaendelea vile vile, kwamba mwenye nguvu mpishe atakayeongea. Ukiongea saizi kwa budget ambayo tulipitisha juzi hii ya 2025 26
Nimeona umekuja nayo.
iko hapa, unapata ward iko na barabara ya milioni 125.
Okay.
Hiyo ni ugavi wa barabara peke yake, karibu ya milioni 100 imewekewa barabara. Na Ganze hakuna barabara hata moja ambayo imewekewa.
Ward gani hiyo imepigiwa hiyo nani hiyo, mheshimiwa?
Ukiangalia ward kama ya Watamu iko na barabara nyingi sana. Iko kwa budget.
Allocation ya over 100 million.
Maana nilipofanya hiyo budget mimi unajua kila document wanafanya hizo analysis. Na tukiangalia
Wakati unatafuta hiyo document,
ndio
Ganze hakujawekewa
mradi wa barabara na barabara
barabara, allocation ya barabara.
Haijatengewa pesa yote.
haijatengewa pesa za barabara.
Kwa hivyo mkazi wa Ganze
Okay.
Yes.
2025 2026.
Na si Ganze ward, tunaongea Sokoke ward haikutengewa.
2025 2026 pia Sokoke hakukutenga.
Bamba haikutengewa. Jaribuni ni barabara moja tu ya kwenda kwa Pastor Ezekiel. Sasa sijui Pastor Ezekiel ndo aliomba hiyo barabara ama namna gani, lakini hakuna barabara.
Hiyo budget tuko nayo.
Msikilizaji, ndani ya studio tuko na Mheshimiwa Karisa Ngirani ambaye ni MCA wa Ganze, na tunazungumza mengi tu, kitu ambacho tumekitoa katika haya mazungumzo mafupi ambayo tumekuwa nayo. Kumbuka mahojiano haya tuko nayo kuanzia saa sasa hivi mpaka saa 3 asubuhi.
Kabisa.
Kwa hivyo awamu ambayo itakuwa inafuatilia tutakuwa uko na muda wa kupiga simu, kutuma ujumbe mfupi, ila kwa sasa tunataka tu mheshimiwa ajieleze vizuri. Kwanza kitu ambacho tumekipata katika mahojiano haya ni kwamba lawama ambayo imekuwa ikizungumziwa kila siku ya barabara. Mwaka jana kuliwekwa pesa za barabara.
Mwaka jana nilikuwa na barabara mbili peke yake, ile ya Tandia ambayo pia hiyo ya Tandia ilikuwa iko under Equalization Fund. Equalization Fund wajua ni ile pesa ambayo inatoka national government for equalization kwa ward zetu, na si zote zinapata hiyo pesa.
Yes. Nyinyi mlipata barabara mbili.
Hiyo moja ya equalization ambayo ilitengenezwa Tandia na moja ambayo haijatengenezwa mpaka sasa na mwaka umeisha.
Hiyo moja.
Okay.
Pesa iko wapi?
Pesa naambiwa iko. Unajua tulikuja tukafanya supplementary pesa, miradi nyingi ilitolewa sana.
Supplementary budget.
Tulipiga supplementary budget 2 juzi pamoja na main budget.
Si kitambo eh.
Ilikuja pamoja na main budget. Hata wengi walikuwa hawajui kwamba kuna supplementary 2. Waheshimiwa wengi walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua tu ni budget.
Kumbe pesa ilikuja.
Kumbe kulikuwa na supplementary hapo ndani ikapita.
Na barabara haijajengwa mpaka sasa hivi.
Vile tunaongea barabara ya Malomani, Dungicha pale Muhoni kuenda paka Maojo ilikuwa imetengewa milioni 10 mwaka wa 2024 2025 na haijatengenezwa mpaka sasa.
Unajua kuna Mkenya kuna mtu wa Ganze sasa hivi anadhani wewe hufanyi kazi kwa sababu husimamii vizuri hizo, huwasukumii kule kwa wanaohusika na barabara kutengeza barabara.
Tunasukuma. Maanake hata Madaraka Day ilifanyika Ganze. Na mstahiki governor alikuja Ganze. Na nikamwekea kongamano la viongozi ajieleze kwa wale viongozi ni kwa nini hizi project za 2024 2025 hazijafanyika.
Wewe si rafiki yake gavana, mheshimiwa.
Si eti kwa utendaji kazi, unajua kwa upande wa kazi hauna urafiki.
Lakini inaonekana iko dhahiri shahiri kwamba ina affect.
Lakini twaelewana, twaongea. Hata sasa nikienda kwa ofisi yake atanisikiza. Lakini je, utekelezaji ndo tunasema.
Ndo tatizo.
Sasa labda ni wale watu ambao mawaziri wake labda. Sasa hilo ni kitu ya executive na cabinet yake. Maybe anaweza kutueleza shida iko wapi. Maana alipokuja Ganze aliulizwa kabisa, mbona hizi miradi karibu ya 20 hazijafanywa?
Okay, mheshimiwa, kuna wards kibao na kuna wawakilishi wadi wengi tu. Unaposema kwamba uliwasilisha bill ya Equalization Fund, not Equalization Fund, Equitable
Equitable.
Yes, yes.
bill, kuhakikisha kwamba kuna ugavi sawa wa rasilimali katika wards na kila mmoja aweze kujienjoy. Hawa ma MCA, your colleagues pale ndani wanafaa kuwa mstari wa mbele kuweza kushikilia bill kama hiyo, wa support na kuipasisha.
Ndio.
Kuna usawa katika kujadili na kupasisha some of these bills, ama kuna
Mumenguvuze.
mtu kuna ushawishi mkubwa kutoka kwa uongozi?
Nikiongea kuhusu hii equitable bill ambayo niliwasilisha, hiyo iliungwa mkono 100% na MCAs wote.
Aha.
Okay.
Maanake tumefanya public participation, wananchi wenyewe walijua kwamba hii bill itawasaidia. Maanake tunapatia nguvu wao wenyewe watafute miradi, wakitengeneze kamati, waseme mwaka huu tuko na milioni 100, tutaziweka hapa kwa maji, tuwekele kona nyingine barabara, tuwekele nyingine mulika mwizi. Wao wenyewe wanaketi wanapanga, halafu wanajua shida zao ziko wapi, halafu wanaleta yale mapendekezo yao kwa waziri wa fedha.
Manake wao ndo wanajua shida zao ziko wapi.
Waziri wa fedha anawakilisha yale mapendekezo kwa cabinet. Anasema kwamba Ganze wamesema wanataka barabara hii na hii, wanataka hospitali hii, wanataka maji hapa. Halafu sasa ndo cabinet inagawa sasa, inasema sasa vile wamesema wanataka milioni 5 iende kwa maji, ndio hiyo iende kwa maji, hii iende kwa nini, hii iende kwa nini. Kuwe na ile sauti ya mwananchi pale chini mwenyewe ndo ameongea na anasimamia ule mradi. Executive kazi yao itakuwa tu kutafuta mwanakandarasi, apeleke mwanakandarasi pale, Afanye kazi, ahakikishe kwamba kazi imefanywa vizuri, wale wananchi pia wataangalia ile mradi kwamba umefanyika vizuri.
Okay.
Full stop.
Okay. Kama county unahisi mnafaa kufanya nini kuhakikisha kwamba angalau mnaangalia maendeleo ya kiuchumi na pia kutoa ajira kwa nafasi za ajira kwa wenyeji wa county?
Unajua sisi nini yetu haswa ni oversight na legislation, kutunga sheria, kuhakikisha kwamba hizi sheria zinafaidi mwananchi.
Na zinatekelezwa vizuri.
Policy makers peke yake.
Okay.
Tukishamaliza kutengeneza hiyo policy, tunaachia executive wafanye. Kitu ambacho wananchi wetu wengi ambao labda hawaelewi ni kwamba wanafikiria MCA ako na zile pesa za kufanya ile miradi pale chini. No, hatuna pesa. Sisi tunaangalia tu ile pesa inatumika vipi. Lakini mwenye kupeana kandarasi, mwenye kulipa miradi, hiyo ni executive under the governor. Sisi tunaangalia tu, je, hii pesa na kama haijatekelezwa vizuri, yetu ni kupiga kelele tu.
Na hizi kelele ambazo mnafaa kupiga so far
Tunazilenga kwa executive.
zimetoa matunda so far? Yani tuseme hii miaka 2 ambayo tumekuwepo pale bungeni, mheshimiwa, unaweza kusema tuliona hapa kuna budget, pesa ilikuwa misused ama hawezi jieleza vizuri, maanake kumekuwa na matatizo mengi. Ukiangalia kama hospitalini zetu sasa hivi watu wana complain hakuna madawa,
Tunapiga kelele, lakini sasa je, tunavyopiga kelele executive yatusikia? Maana sisi tutaongea.
So shida iko kwa executive, boss.
kuna disconnect kubwa.
Unajua kuna ile, unajua wewe ukiwa uko na pesa umezishika, halafu mtu anakuangalia zile pesa unazitumia, wewe utasikia vipi? Utakuwa na discomfort fulani, si ndio? Hautaki uangaliwe kwamba hizi pesa zaenda wapi, zaenda wapi.
Yes.
Unajua wengi ni wale ambao wanasema tuko na miaka 5. Mtu amepewa kazi lakini anasema niko na miaka 5. Je, baada ya miaka 5 nitakuwa wapi? Sasa ile pesa ambayo imetengewa wananchi ndo anaikodolea macho. Niko na bilioni hapa, ama unakuta chief officer, mawaziri wako na pesa, lakini wanaangalia, je, baada ya miaka 5 labda sitarudi kwa waziri, labda sitarudi kwa chief, mshahara wangu uko huu, labda hautanifanya nifike mahali fulani.
Nitajiwekezea ngapi?
Sasa hapo ndo unakuta kazi nyingi hazifanywi. Maana 2024 2025 budget ndio hiyo. Ukiangalia hata wale ambao wanajua kuangalia hizi vitu walitupatia zile statistics kwamba Kilifi were on 0% development. Ilikuja kwa mitandao.
Kabla ya kupata yajayo, swali moja tu ambao umezungumzia masuala ya uwajibikaji. Napenda sana hapo kwa pesa, mheshimiwa. 2022 2023 financial year, nyinyi kama bunge mliset around 745 million katika sekta ya afya.
Ndio.
2023 2024 mliset aside kwenye budget 1.5 billion kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaboreshwa.
Kweli.
2025 2026 mwaka huu mmeset aside 738 million kuhakikisha sekta ya afya inaweza kuboreshwa kwa madawa.
Kwa madawa. Hayo ni madawa pekee. Hapo ni madawa.
Yes.
Sio, hatuongei kuhusu mambo ya infrastructure,
Infrastructure bado.
Madawa.
kutengeneza sijui wafanyikazi, kulipa.
Madawa.
Hayo ni madawa.
Hayo ni madawa. Do you think since 2022 mpaka sasa hivi tulipo, hili swala limetatuliwa?
Yes.
Hospitali zetu ziko equipped vizuri zaidi na madawa ili wenyeji wa Kilifi waweze kupata matibabu sawa?
La. Wengi wanalalamika bado. Maana nikiongea kuhusu Ganze, kila dispensary ukienda hapo wananchi wanasema hatuna madawa. Ukisikiza pia ma MCAs wengine kwao pia wanasema hakuna madawa. Ukienda ile wanasema hakuna. Hata hapa hapa Kilifi Hospital kwenyewe hakuna madawa wanasema. Utafika pale wauguzi wenyewe wanasema tutapitia, lakini hatuwezi ongea. Sasa wanaongea ni sisi representatives wao, tunafaa tuongee. Maana sisi tukinyamaza, then nani ataongea on behalf of the people?
Ni pesa mmetenga chache.
Pesa tunatenga.
Shida iko wapi?
Shida hiyo, shida tulikuwa tuitatue huko nyuma. Maana shida si ni executive ndo wana implement hizi vitu. Sasa shida ilikuwa ni tuje tuulize maswali. Tulikutengea hii pesa. Vile vile Maro umetaja kwamba tumetenga hii pesa ya madawa mwaka huu, tumetenga. Hilo swali mimi ndo niliuliza bunge. Na hata jibu lake lililetwa bado halijasomwa. Na nikawaeleza hiyo breakdown. After kupeana hiyo breakdown, Mheshimiwa Thaura akaona hapana, hili si jambo tu Mheshimiwa Ngirani alitaja alafu tuletewe makaratasi. Wacha yule waziri mwenyewe na yule chief officer wake Waje tuwaulize haya maswali.
Aje. Walikuja?
Je, hawakuja. Na hata hiyo siku tulihakikisha, yani kuna mbinu ilifanywa mpaka tukabaki wachache bungeni, kuhakikisha kwamba unajua bunge kuendeshwa ni ma MCAs wawe kama 17. That is a third. Lakini sasa 17 hawa walihakikisha kwamba hawatafika.
Kwa hivyo wewe you are one of the MCAs ambao walikuwepo wakati kikao cha health kilikuwa kinafaa kufanyika.
Tulikuwa pale 15 ambao tulikuwa hatujafikisha quorum. Lakini sasa wale wengine wenzetu walikapelekwa Voi.
Mheshimiwa,
Nani atawajibikia swala hili? Nani atahakikisha kwamba madawa yapo hospitalini? Nani atanusuru maisha ya maelfu ya wagonjwa ambao wako hospitalini? Who will speak on their behalf? Watapata usaidizi wapi?
Usaidizi ni sisi tukishaona jambo kama lile, sisi kama representative tunaongea na tunauliza maswali ili tupate jibu. Lakini sasa executive hao ndo wako na lile jukumu. Sasa nimesema mimi sisi ni policy makers, hao ndo policy implementers. Tunapitisha budget, tushamaliza kazi yetu. Ni hao sasa wa implement ile budget ambayo imewekwa pale. Tumewekea milioni 700, tunasema hizi ni za madawa. Je, hizi milioni 700 zimetumika kwa madawa?
1.5 billion last financial year, Mheshimiwa.
Yes.
1.5 billion
Yes. Ile
katika financial year ambayo ilipita.
Kweli.
And nothing has happened. Still bado wenyeji wa Kilifi wanalalamika kuna madawa hospitalini.
Little has happened. Little. Tukisema nothing, no, little has happened. Kidogo sana. Maanake pia kuna siku pia mimi nilienda pale hospitali. Ile film, kuna ile film ile, unajua nyanyangu aliaga, lakini alikuwa pia alikuja akavunjika mguu wakati fulani. Sasa nilipoenda pale siku nyingine kumchukulia madawa, kulikuwa kuna mgonjwa pale. Yule mgonjwa alikuwa apigwe x-ray, ndio madaktari kule wamshughulikie. Kwa ile x-ray hakuna zile film, just a film ya kutoa ile picha. Mpaka akaambiwa ndio hii hapa kwa screen, leta smartphone yako, piga picha mpelekee daktari.
They can't print.
They don't have the films to print.
Okay.
So ni mambo kama hayo ndo tunauliza hizi pesa, kama mambo kama haya hakuna, hizi pesa zinatumika vipi? Na hilo ni swali lilikuwa tuje tujibiwe, lakini hatujapata jibu.
Anita, if 1.5 logically, if 1.5 billion imekosa kutatua,
Je, 700 itaweza kweli?
Badala ya kuongeza hizi pesa mheshimiwa, zimepunguzwa mpaka milioni 700.
Wako na sababu yao. Maana unajua wao kama cabinet ndo wanatengeneza hii budget.
Do you think it's right?
Well, tukiangalia ule mgao, unajua shida ni nyingi Marwa. Kilifi kuna shida nyingi. Si maji, si barabara, si hospitali, si wapi, si shule, ECD.
Lakini lazima tuwe na afya ndo tunywe maji.
Exactly. Sasa hao wadadisi ndo hao wanaketi chini kama cabinet, wanajua hii pesa tukiweka hapa itaokoa, tukiweka hii pesa hapa inaweza okoa.
Okay. Okay.
So sisi yetu sisi hatuna, tuko na ruhusa ya kubadilisha 1% peke yake ile bajeti ya bunge. 1% peke yake. Hatuwezi pitisha asilimia. Tunaweza tukuja pale tukaona kwamba tunataka tupatie maybe hii afya imepewa 700, labda tunataka tuipatie labda zaidi, lakini ama tuipunguzie zaidi, hatuwezi mpaka kwa sababu kuna 1% peke yake ya kubadilisha. Only one time.
Mna uhuru kwenye bunge la kaunti ya Kilifi kama wawakilishi?
No, hiyo ni sheria. Kwamba
Kuna sheria na kuna uhuru, mheshimiwa.
ndio nakwambia sheria haituruhusu kubadilisha budget ambayo imekuja kuzidi 1%.
Okay.
Lakini pia uhuru ni roho ya mtu sasa.
Naomba mheshimiwa
Since amesema kwamba hakuna allocation ya pesa yoyote katika this financial year ya maendeleo na barabara hasa kule Ganze na hizo ward zingine, sio Ganze peke yake mheshimiwa umesema.
Ganze
Sio Ganze peke yake.
Kwa hivyo watu wa Ganze wasitarajie ukarabati na kuundwa kwa barabara za kaunti kwa sasa.
Mwaka huu wa financial year.
Wasitarajie lolote.
Labda tukifika kwa supplementary budget tunaweza tukaweka.
Maybe. Lakini as things are right now,
As things right now,
Hakuna.
wapambane na hali yao.
Si ward ya Ganze peke yake.
Lakini did you suggest kwamba kuna barabara ambazo zinafaa kutengenezwa?
Ward kadhaa. Tulituma, ukiangalia kwa budget ziko ambazo tulija suggest.
Barabara mbovu kabisa zinahitaji
Ukiangalia kwa budget ziko, lakini ziko blank.
Do you think ni sabotage?
Sabotage basi kwa wananchi.
Naomba uongee ukweli mheshimiwa.
Kwa wananchi labda. Kwa sababu unajua tulienda pale tukapiga debe ngapi? 6.
Yes.
Sawa? Na kila debe ilikuwa na maana yake. Sasa wale walionipigia kura mimi, kazi yangu iko bunge.
Okay.
kusukuma kule. Na umesukuma.
Kusukuma, na nimesukuma.
Haya.
Sasa yule wa kufanya kazi ndio anafaa kujibu hili swali.
Okay.
Kwa nini hakuna barabara?
Hapo hapo bungeni. Nimekuuliza swali ukakwepa. Masuala ya uwajibikaji na uhuru wa nyinyi kama viongozi na maamuzi mnayofanya pale assembly.
Yes. Yes. Yes.
Kuna ushawishi mkubwa mnapofanya maamuzi haya. Mfano, mbona mlimtimua Teddy Mwambire kama spika wa kaunti ya Kilifi?
Mwanzo ulipiga kumtoa ama kutomtoa mheshimiwa?
Mimi siwezi toa mtu kwa kiti.
Okay.
Siwezi.
Okay, mbona bunge la kaunti ya Kilifi mlimuondoa Teddy Mwambire?
Okay.
Ndio. Teddy Mwambire aliondolewa sio kwa sababu eti alikuwa hafanyi kazi. Lakini unajua kulikuwa kuna ile msukumo fulani. Unajua kuna department 10 za executive.
Okay.
Sawa sawa. Labda alikuwa atakuongeza county assembly pia ikiwe department ya 11. Ili kila kitu iko controlled huko executive. And that is what has happened.
What do you mean?
Kwa sababu sasa kama tunaletoa mtu alikuwa waziri ndio tunaletoa akuwe speaker. Tunatuambia nini?
But si mlimpigia kura jamani, lakini.
Lakini kwa msukumo hata wale waliompigia kura walienda kwa mahali wakaambiwa kesho mwenda kupigia huyu na lazima mpige huyu, na wakapiga.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba ma MCAs, baadhi ya ma MCAs ambao wako kule bungeni hawana uamuzi huru.
Hawana, wachache sana tu.
Sema hatuna, manake wewe mmoja wao.
Hatuna. No, mimi niko kando, maanake kama nikusema mimi mwenyewe naweza kujiongelesha kivyangu. Maanake mimi hakuna mtu anaweza niambia kushikia kisu ama kamba ama nini lazima ufanye hivi. Mimi mwenyewe nafanya uamuzi nikijua kwamba huu uamuzi unafanya nini? Una uzito fulani ambao unanufaisha pia watu wangu wa Ganze.
Na consequences ya huo msukumo ambao uko nao, consequences zake ni gani?
Well, kusema consequences tunaambiwa oh, mara labda kuna hiki utaambiwa utazuiliwa hii, kuna vitu zingine zitafanywa oh, mpaka sasa inaambiwa nitatolewa chairman wa water. Hizo zote zinasemekana kwamba zitafanyika.
Let's not beat around the bush, mheshimiwa.
Yes.
Call a spade a spade.
Call a spade a spade.
Yes.
Imekuathiri vipi wewe kama MCA wa Ganze kwa yale maamuzi yako ambayo uko nayo bungeni? Imekuathiri vipi wewe kama MCA?
Mimi kuniathiri ni kwamba maybe kuna mambo yangu mimi mwenyewe pale bunge, maybe majukumu mengine labda yatatolewa, unaelewa, na labda kuna ile pia labda msukumo fulani ambapo nitakwamba naambiwa kama niko rebel, unaelewa.
Okay.
Lakini sidhani kama hii inaweza ama inafaa pia kuathiri utendakazi wa miradi katika wodi yangu.
Lakini huna bajeti ya barabara wewe na wenzako.
Hata wale ambao walipiga yes, wengine hawana.
Wengine hawana barabara.
Kwa hii budget ya 25-26 mimi nilipata vimilioni kadhaa, kuna wengine walikuwa zero na walienda kupiga yes.
0723989989. Sijui kama tuchukue simu moja alafu tukirudi awamu ijayo tukiendelea tuendelee ama tufanye.
Hapo kwa uwajibikaji ungeacha tusukume kidogo hapo. Alafu simu tunapokea baada ya taarifa za saa 2 msikilizaji.
Okay.
Tutakuwa na one full hour ya kuweza kuchukua na kupokea simu yako. Kama una swali yoyote kuhusiana na yale ambayo mheshimiwa Ngirani amezungumza, MCA wa kutoka maeneo ya Ganze, weka kuanzia saa 2 baada ya taarifa tuyaangushe.
Okay. Kuna swali ambalo bibi alikuwa yuko nalo.
Ufisadi. Hata kuja muulizie.
Okay.
Ufisadi, tusidanganyane. Kama kuna pesa, allocation ya pesa, pesa imetolewa, pesa ionekane. Pesa ya miradi imetengewa, miradi haionekani. Huo ni ufisadi. Ufisadi umekuwa donda dugu mheshimiwa, na inahujumu pakubwa zaidi masuala ya maendeleo hapa kwenye kaunti.
Yes.
Tunafaa kupambana nao namna gani?
Wajua kuna tume za kupambana na mambo ya ufisadi. The Ethics inaitwa Ethics and Anti-Corruption Commission.
Okay.
Kuna DCI ambao wanafuatilia mambo kama haya. Sisi kama wabunge letu sisi ni kuongea, kutaja, kusema kwamba tunaona hii na hii na hii haifanyiki vizuri, hii na hii na hii haifanyiki vizuri.
Tutaje, tuende. Najua wanatusikiliza sasa hivi.
Yes.
EACC. Jukumu lako la kwanza ni kuhakikisha kwamba haya yanaonekana, pesa, ubatilifu, hiyo ndo jina lake,
Yeah, and yes.
Ubatilifu.
wa pesa, hiyo ndo jina kamili.
Ndio nasema sisi tunaongea tukiona kitu ambacho hakiko sawa, sisi letu ni kuongea.
Wewe kama wewe mheshimiwa, mfano, maswala ambayo umeuliza sofa,
Kama mimi nauliza swali fulani kwamba kama lile la health, nilipeana question nikauliza,
pesa ziko wapi?
tumepeana pesa mabilioni kwa health.
Okay.
Je, madawa wananchi wanalalamika madawa hakuna, shida iko wapi? Sasa sisi tukishaongea vile, yule chief officer waziri aje tueleze bunge kwamba ni kweli walalamika, lakini usilalamike, shida iko hapa na hapa na hapa. Na tukiona pia hakuna ile uwazi zaidi, basi tunasema anti corruption, DCI ingieni kati muangalie hayo mambo, lakini sisi tushauliza.
Okay. Okay. Conflict of interest, Anita, ni kitu kigumu sana. Wewe kama mheshimiwa Ngirani, katika afisi yako umeweka msaidizi wako, ndugu yako kama msaidizi.
Ndio. Ndio.
Hili swala lina affect namna gani katika when it comes to the county?
Hili swali anaweza kalijibu tukirudi. Tupate habari.
Aligusie kidogo tu.
Ukiambia mimi ofisi yangu sijaweka ndugu yangu wala sijaweka kwa mfano, inaathiri.
Nimetoa kama mfano.
Maana yake ndugu yako ile ndugu yako akifanya kosa ni vigumu sana kumwadhibu.
Kumwadhibu.
Hata kama ni kumfuta utaanza kujiuliza, huyu sasa nikimfuta mamangu atasema,
Nitaambiwa nini mimi?
Okay.
mamangu mwenyewe ataweza kuniambia nini? Sasa ndo hapo ndo kuna shida sasa.
Haya,
Bibi, ulikuwa na swali wewe.
Tena kubwa kubwa kama mshahara wa rais.
Haya tupe. Jamani.
Kwa mheshimiwa, kwanza nasema shukrani sana kwa kuitikia mwito wetu.
Asante.
Tunajua una mambo mengi. Maswali yangu ni machache sana. Nilikuwa katika maeneo ya Bamba, Mariakani, Kilifi, kote nilitembea. Nilichokiona kule sehemu za Bamba na maeneo mengine hakikuniridhisha. Lakini najua kwa sababu uko hapa huenda tukazungumza.
Yes.
Jua lawaka kila mahali, lakini upande wa Bamba limezidi.
Kweli. Kweli.
Tena limezidi kwa watu, hata kwa mifugo pia limezidi. Nimeona mapato ya shambani watu hakuna. Hivi ninavyozungumza kuna wengine walilima lakini wametoka patupu. Kama kiongozi, najua we ni MCA wa pale, lakini kuna mengi ambayo ungependa yafanyike, lakini uwezo wako ni mchache kidogo.
Yes. Kweli.
Shida iko wapi? Katika hali ya kwamba Kilifi, maeneo ya Bamba hakuna kilimo, mvua hainyeshi, hakuna hata miti angalau ya kusema labda itavuta mvua. Shida ni nini?
swala la maji bado tatizo kubwa.
Swala la maji mpaka leo watu wateka maji yale yale ambayo hata ukano mtu akaangalia pasikuwa na roho. Mheshimiwa, shida ni nini? Ama ungependa kufanyike nini maisha kule yabadilike?
Asante. Jua tulipoapishwa kila mtu alikuwa na ile manifesto yake ile.
Kweli.
Na swala la maji ilikuwa kama pila kubwa kwa gavana alipokuwa anapiga kampeni.
Zungumzia kwa microphone kidogo.
Manake alipokuwa akipiga kampeni kule Bamba, Ganze, wapi, alikuwa akisema kwamba my first pillar ni kutoa shida ya maji. Hiyo alizungumzia hiyo. Na watu wakajua kabisa tunampatia His Excellency kura, tukijua kwamba mambo ya maji yatafanya nini?
Tatatuliwa.
Yatatatuliwa. Budget za maji tunaweka. Lakini wajua shida ni hiyo hiyo, tunarudi hapo hapo kwa implementation. Tunajua pesa hazitoshi, lakini tunataka kujua zile pesa kidogo tunazopata tutapambana nazo vipi. So maswali kama maji, ukiangalia mimi hapa Ganze tuko na bomba kubwa ambalo limekuwa linafaa kutoka pale Silala pale, bomba kubwa liende paka Ganze huko, ili lipunguze, maanake ile pipe ni ya zamani ile kubwa, na ilikuwa na milioni 60 zilikuwa zimewekwa pale ili maji ikuwe pumped ile eneo la Ganze, likishafika pale Sangalaweni nateremka paka Dungicha, Dungicha paka Jila kule Dodo, watu wanapata maji. Hiyo Pesa tunavyoongea sasa hii kwa supplementary ilitolewa.
Ilitolewa.
Ilitolewa kwa supplementary 2.
Ikapelekwa wapi?
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba itafanywa labda mwaka ujao ambao ni mwaka wa financial year 2025-2026.
So sio priority for now.
Sasa hapo ndio swali kubwa tunauliza.
Ehe.
Kulikuwa pia kuna mradi wa maji unafaa kutoka mahali kunaitwa Muungano Katendewa, ili ile pipeline ya kutoka Katendewa mpaka Jila. Maanake Jila kuna shida ya maji sana. Ilikuwa tunataka ile pipeline itengenezwe upya mpaka Jila, ili ikifika Jila sasa maji yakiwa yamefika Jila vizuri, ndio tunaweza kuwapeleka Dodosa na Fudumulo. Milioni 6 zilikuwa pale za equalization. Hata sasa sijaambiwa hizo milioni 6 ile project itafanywa ama hizo milioni 6 ni vipi. So uwajibikaji na ule utendakazi wa maafisa wetu ndo sijui shida iko wapi. Tuwaulize hili swali.
Nitakuja hapo hapo kwanza. Kwanza nasema samahani na kuondoa katika hii lawama, manake MCA ni mtu ambaye anakula kulengana urefu kamba yake. Kamba yako haifiki mbali. Lakini nataka usiogope, manake kuna mkazi wa Ganze na kusikia. Ni nani mnafiki ambaye hapendi maendeleo ya Ganze katika serikali yetu? Je, ni mbunge, ni gavana, ni seneta? Kwa sababu kile unachokiongea hapa kuna mtu, kuna mkono wa mtu mahali. Ni yupi mnafiki ambaye hataki watu wa Ganze na Bamba waendelee? Kuna sababu.
Unafiki, siwezi sema ni munafiki, lakini tunasema kuna ile unafiki. Unajua kuna tofauti ya munafiki na unafiki. Sasa ule unafiki ambao uko pale ni ule kutolewa kwa pesa
za maendeleo
za maendeleo zinawekwa kwa mambo mengine ambayo ni recurrent.
Ni nani anafanya hivyo?
The executive, how do you want to implement his budget? Because ukiangalia kama supplementary 2 ambao tulipitisha juzi pamoja na the main budget, pesa nyingi zilitolewa kwa development, about 1.8 billion zilitoka, na ukiangalia zilipelekwa kwa recurrent. So ukiangalia kwa ile budget unakuta mambo kama advertisement, catering, Catering tunaambiwa kulikuwa na over expenditure huko, donation.
Vitu vya pesa za haraka haraka haraka.
So tunaweka pesa, tunatoa pesa huku tunazirudisha kwa recurrent, of which priority kama county tunafaa tuwe tunaangalia nini? Development,
Development.
Maendeleo.
Maendeleo.
So mkatoa 1.8 billion.
Zilitolewa kule kwa Zilitolewa huko, sio sisi ma
Zilitolewa.
1.8 billion, mheshimiwa.
MCA. Yes.
Pesa zinafaa kufaidi maendeleo ya mwenyeji wa Kilifi.
Yes.
Uwe uko Malindi ama uko Ganze ama uko wapi, ni pesa za maendeleo.
Yes. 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 Ni pesa za maendeleo.
Upate maji, upate barabara nzuri, shule zijengwe.
Shule ijengwe, Yes.
Hospitali zijengwe.
Yes.
Mkatoa 1.8 za maendeleo, mkaenda kunywa chai, mheshimiwa.
Sio sisi Marwa. Marwa,
Mnalipa hotelini.
hizi pesa zilitolewa.
Wakaenda Voi.
Sijasema zilienda Voi. Hayo maneno ya Anita hayo.
Sawa.
Mimi nasema pesa zilitolewa kulingana na ile budget ambayo tulikuja juzi.
Ndio.
Ile supplementary 2. Mimi ndo naongelea kuhusu hiyo supplementary 2.
Yes.
Ndio pesa zilitolewa.
Ndo tulilose hiyo pesa kwa development, ikakuja tukaona increase, there was decrease kwa development
An increase.
Na increase.
But increase kwa recurrent. Nataka kupatia mfano tu. Katika ofisi ya gavana kulikuwa na increment ya 20 million kwa catering.
Hiyo ni chakula.
Yes. Kwa finance kulikuwa na increment ya 40 million kwa emergency na increment ya 57 ya maintenance of civil works. Zilitolewa zinaingia kwa, so unakuta
Emergency ni nini, mheshimiwa?
Emergency ni kama nini? Kama si kama hivyo, kama ni magonjwa kuna wako na insurance.
labda kuna kitu kimetoka ghafla ambacho kinahitaji serikali ingilie kati kwa dharura.
Kwa mfano labda kumeingia ugonjwa kwa
Kama vile COVID labda ilivyoingia, watu hawakutarajia, lakini ilipofika labda budget ishapita, lakini kuna ile pesa ambayo imewekwa hapo ya emergency inaweza shughulikia kitu kama ile.
Emergency.
Labda baa la njaa lile limeingia kabisa, ile calamity.
But kuna disaster management fund ama mnanga nyinyi? Si Kilifi, si kila kaunti iko.
Disaster iko, disaster iko kwa budget yake ambayo inasimamia mambo ya disaster, lakini emergency hiyo iko kwa department ya finance.
Finance.
Yes.
Mheshimiwa,
Hebu ngoja tukaribishe, nadhani sisi tumekuuliza maswali mengi sana. Naomba tumkaribishe msikilizaji aulize swali.
Kuna kitu ambacho likuwa bado nafikiri mheshimiwa.
Sasa nilikuwa naongelea kuhusu hiyo mambo ya ukame hiyo. Lakini kuna juhudi ambazo pia kuna mashirika tofauti tofauti ambao wanatusaidia. Kama kuna Nature Kenya ambao saa hii tunasukuma tuweke mswada kwamba at least kila eneo liwe na msitu, itenge sehemu kadhaa ya ardhi ili iwe inapandwa miti. So hiyo iwe ni kama shamba ambalo wananchi wanaweza peana. So Nature Kenya wana propagate initiatives kama hizo. Pale pale pia tukiangalia environment, unajua mambo ya miti yako kwa department ya environment. Na environment huwa inapewa pesa kidogo sana kwa upande wa budget. Pesa kidogo sana ambao vitu vingi haiwezi fanya. Unapata. Lakini pia kuna shirika fulani, kuna shirika linaitwa Floka ambayo inasaidia kwa mambo ya climate change, ambayo huwa inatoa pesa ili county ziweke miradi ya kufanya nini, ya kukaba ile climate change. Kama kupanda.
Kilifi imepata.
Ilipata pesa nyingi, ilipata karibu milioni 140 na
Mmefanya nini? Mwanzo kwa committee ya environment.
niko mimi ndo mwenyekiti haswa.
Mmefanya nini?
Sasa hizo pesa zilikuwa zinafaa kila ward itoe projects ambazo zinaweza kufanya mambo ambayo yanaweza kama vile kupanda miti, kuchimba mabwawa. Hizo projects pesa zilikuja. Nakumbuka tulikuwa na ile chief officer ambaye alikuwa ametuambia kwamba procurement inaendelea. Mara baadaye akaja akaniambia hii kitu imesimamishwa. Sasa kwa saa hii hatujui kama hizo project zitaanza lini, lakini procurement ilikuwa ishafanywa, makandarasi washapatiwa, pesa za Floka ziko.
Pesa ziko milioni ngapi?
Huwa zinapeana karibu ya milioni 120 na nyinyi wenyewe kama county sheria inasema pia nyinyi lazima muongeze pale.
Mnaongeza?
Kuna mahali nitakurekebisha kidogo. Na nitakurekebisha si kwa ubaya. Hakuna elimu yoyote ishapeanwa kwa wakazi wa kule kuhusiana na upanzi wa miti. Na ushahidi ninao.
Ndio.
Nimekuwa shule yaitwa Kirumbi. Unaijua pale iko.
Najua.
Kwa nini katika hizi shule kama hizi wanafunzi wafunzwe kwa kila mwanafunzi angalau kila tamu anapanda miti mitatu? Inakuwaje leo Garissa inapewa green belt, the best in Africa, mahali ambapo kulikuwa hakuna miti ni Madhenge, lakini leo hii Garissa inasifiwa kwa green belt, wanapanda miti kwa wingi. Shule zote za kuanzia Bamba za kwenda huko hakuna, hakuna, hakuna.
Shida hata department, hata tuko na manasar school za miti, na pia huwa kama county zingine huwa tunapanda miti.
Zinapandwa wapi?
Kuna kidogo kidogo watu hupanda. Kuna wakati wengine tulienda tukapanda miti kule ambayo ilitolewa na county, pia national government wakasema wanataka kupanda miti bilo. Lakini shida kubwa iko hapa. Tuko maskini. Tuko maskini na hakuna kazi kwa ufupi. So unakuta sisi watembelea, utapeana elimu, utamaliza. Sawa? Watu watakwambia ni sawa, tumekusikia kwamba tusikate miti, tusitengeneze makaa ili miti ivute mvua, si ndio? Ni elimu nzuri tumetupatia. Lakini swali utaulizwa ni, mimi ambaye sina kazi Ndariani nitakula nini?
Ndariani.
Na hii makaa nikiuza gunia 3 nitapata mfuko.
Nasomesha
Sasa wewe tupatie njia badala ambayo itatufanya tupate chakula na tusikate ule mti ili tutengeneze makaa.
Kwani Garissa wanakula nini?
Ndio nakwambia,
Na Garissa hawapandi mahindi sana vile, lakini unaona vile kunakaa.
kuna kitu kimoja ambacho kama serikali tunafaa tuweke, kuna njia badala. Kunakumbuka kuna wakati tukuja tukaongea na governor hili swala, na tukasema kwamba tutatumia badala wale watu wakate miti watengeneze makaa, tutawapatia technology ya kuwa wanaweza tumia takataka kutengeneza nini? Makaa, ili waache nini.
makaa
Lakini sasa inataka capital investment. Hiyo ndo sasa executive inafaa itie mkazo, iweke pesa nyingi kwa environment, kwa hii department ya environment, kwa solid waste, ili zile takataka, unajua takataka ni pesa. Na tulienda Kiambu, mimi kama chairman wa environment, tukaangalia vile wanapata pesa kupitia zile takataka, recycling.
waste.
Watu wanakuja pale wana recycle ile takataka, wanapeleka kwa zile dustbin zao. Hii ni ya plastic, watu wa plastic wanakuja kuchukua plastic, wanapata pesa kupitia takataka.
Lakini ukikuja kwa kaunti yetu tunatoa pesa, tunalipa watu pesa waokote takataka wazitupe na wazitupe.
Na wachome.
So vitu kama hizo, kuna sheria, hata kuna sheria ya solid waste management imelala hapo, badala iko implemented ndo mambo kama haya yafanye nini, yafanyike.
Okay. Msikilizaji, nambari zetu za simu zipo rasmi wazi 07 0104111000. Kuna mtu hapa ametuma ujumbe anasema, "Good morning Coco FM, niko locked nikiwa Sokoke Ward. Chenye kinasumbua viongozi wetu wa Kilifi wako na uongozi, ni uongozi na personal for personal interest na wako na ile kauli ya eti order from above. So someone is not free to do his duty, anaambiwa fanya hivi ama utakosa hii, so on and so forth." Akaeka hashtag zake nne za nguvu, sitazitaja, lakini huyu ni anaitwa Namik Pola kutoka Bale.
Tupokee simu.
Hello Coco asubuhi. Hello.
Coco asubuhi, habari asubuhi.
Salama sana, tunazungumza nani kutoka wapi?
Nazungumza na Hannington wa Bofa.
Karibu sana, kwa kifupi swali.
Kwanza nataka nipongeze kipindi, alafu swali langu ni kuna namba ilikuwa imetolewa ya emergency 1535 na county. Lakini ni kwa nini hiyo namba haifanyi kazi? Kuna mahali hapa palikuwa pamepata moto, tukawa tunajaribu kuita fire, lakini ukipiga hiyo namba ina receive vizuri, inaanza kuongea, ikikuambia ubonyeze ile na service unataka, ukibonyeza hiyo namba inarudi tena pale pale square one, na inafanya hivyo repeatedly. Sasa hii namba inasaidia nini? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, swali langu la pili linahusiana na hayo mambo mnasema ya maendeleo. Ni kwa nini budget ya maendeleo inakuwa duni sana kiasi cha kwamba hakuna chochote tunakiona sasa hivi? Tunaenda miaka 3, lakini tukiangalia swala la maendeleo liko chini sana. Shida iko kwa governor, shida iko kwa ma MCAs, ama shida iko wapi? Asante sana.
Hannington Wabofa anauliza kuna hiyo ya namba and then budget iko chini, shida ni nini? Ni gavana ama ni nyinyi ma MCA ndo mna faili pale bungeni? Maswali matatu tujibu, maswali matatu tujibu. Hello Coco asubuhi.
Habari ya asubuhi.
Poa sana, karibu sana Ramasamli.
Ramasamli udeva tutu niko hapa Kilifi cha Roma sokoni.
Karibu, karibu sana, swali lako.
Mimi niko na maswali mawili.
Twende nalo.
Ya kwanza, huyo mgeni, mambo na basari inaendaje endaje?
Okay.
Inaendaje kwa sababu serikali inasema haina pesa. Tufafanulie vizuri. Alafu la pili, kuna ile barabara ya kwenda Kadzandani. Kadzandani kuna madini kule, kuna chimbo kule. Sasa kama madini inatoka hapo, mbona ile barabara ikae vile?
Asante.
Okay.
Kadzandani ni barabara iko kwako?
Kama ataja Kadzandani ya wapi, lakini Kadzandani ziko nyingi, maanake hata huko Magarini nafikiri kuna Kadzandani pia.
Okay.
Ah, kwako barabara kuna madini huko ya Kadzandani.
Kadzandani, yes, kuna timbo kadhaa huko Kadzandani.
Haya, tuchukue hello Coco asubuhi.
Anita Santuri na Joseph Marwa, mko salama?
Salama kabisa.
Lukaku huyu tuktuk driver, eh?
Karibu sana ndugu yangu.
Moja kwa moja niende kwa mheshimiwa. Mwanzo mheshimiwa, karibu.
Asante, asante.
Lakini leo hii umetufanya tukose amana ya kuwa na MCA kwa sababu nimekusikia kuna maneno nimekusikia ukitamka mwenyewe kwamba ulituma lakini bado pesa haziko mikononi mwenu nyinyi, nanyi mnapata kufuata mkondo. Ukienda ukisema upande wangu nataka nifanywe hivi, lazima kule vitekeleze, bila hivyo havifai. Sasa wakati ule mkiwa kwa siasa mnapiga vifua kwamba tikifika huko manake mwenzangu labda amelegea, lakini mimi nitaenda kuhakikisha kwamba tunatengenezea barabara. Leo hii wewe tayari umekuja unalalamika kuonyesha kwamba ni kama hata wewe husikizi kule, kwa sababu kama unasema barabara haujapewa kutoka muda huo wote na hung'ang'ani watu wako wakapata barabara, je, tutakuwa na amani gani na nyinyi kama MCA?
Okay.
Mmekosa Mmekosa mnatufanya tunakosa amani hata na huyo MCA ambaye tunajua ndo mtu mwenye anaweza kumfikia huku mashinani. Kwa sababu kama wewe tayari unang'ang'ana na ni kama unashindwa kwa sababu labda matakwa ya wale ni hayaendani na matakwa yako. Sasa tunakosa amani na nyinyi MCA. Kwa hivyo wakati mwingine pia kama unaongea ni utuelezee kinaganaga kabisa, si kusema kwamba labda niliomba lakini bado hasijapewa. Sasa tuwe na amani na nani sisi? Kwa sababu kila mahali mambo ni kama hayo.
Asante.
Pamoja sana.
Lukaku anasema jamani, ni kamba ma MCA mnalemewa na kazi na mnakosa, hamna sauti kabisa.
Hamna sauti kabisa.
Hello Coco Asubuhi. Hello.
Hello.
Vipi?
Salama.
Tunazungumza nani kutoka wapi?
Ninaenda kwa mheshimiwa.
Ati?
Hello.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Pauline kutoka Bale.
Karibu sana Pauline.
So, swali naenda kwa mheshimiwa. Alikuja akatuahidi huku, anasema kwamba kuna anahudumia vikundi. Sasa wakati alivyokuja huku akatuahidi na hatujamuona mpaka sasa. Nikaja kuna wakati mwingine nikamuona, nikamkumbusha, akaahidi kwamba atakuja na hajakuja mpaka dakika hii. Sasa sijui hivyo vikundi ni vile ambavyo viliungana kwa CBO ama ni vikundi vipi? Maana huku kwetu hatujamuona katika grupu yetu. Mimi nikiwa kama mwana.
Okay.
Uko sehemu gani bibi?
Bale.
Bale?
Bale ni kwako mheshimiwa. Bale ni kwa Bale si ni kwa ni Sokoke huko eh? Bale si kwa Ngirani, ni kwa Taura.
Oh.
So si yeye huyu.
Sawa.
Haya, mambo ni mengi.
Mambo
Lakini ahadi ya huyu amezungumza kwa niaba ya makundi mengi ya kina mama, vijana ambao mnakwendanga mnaweka ahadi alafu mnakula misi.
ya Bale hiyo, lakini
Mnakula misi. Hata Ganze labda kunaye na tujui.
mheshimiwa, tujibu haya maswali alafu tuzidi kuchukua simu zingine ndio tusipoteze dira.
Tuelezee.
So kuna ile ya emergency line and then kuna budget ambazo zimepunguzwa, as in development budget ziko chini.
Hannington Wabofa.
Shida iko wapi? Is it you ama ni executive? Tuanzie nayo mawili tukisonga mbele.
Wacha nianze na hiyo namba ya emergency. Hiyo nafikiri ni ya mambo ya fire labda vile maanake amesema kulikuwa na moto mahali. Ili swali sisi kama mimi kama MCA siwezi sema nalijua, maanake hiki ni kitengo cha emergency ambacho kiko kwa upande wa disaster huko, ambapo hapo sasa ndo wanajua kwamba wako na namba na ni kwa nini haifanyi.
Okay.
Kitu naweza sema tu labda naweza kutoa swali bunge niulize, je, ni kwa nini hii namba ya emergency haifanyi, ili pia mimi nikipata jibu naweza kufanya nini kwa
Okay.
Kuilete.
yes.
Asante.
Kuna hii low budget implementation. Unajua sisi lazima wananchi wajue kitu kimoja kwamba MCAs sisi ni policy makers. So low budget inaletwa na kwamba ile pesa ambayo yenyewe twaipata kutoka kwa national na ile ambayo pia twaitoa hapa, ukweli ni kwamba haiwezi fanya kila kitu. Lakini ombi letu sisi ni kwamba ile kidogo tuko nacho kifanye kazi.
Okay.
At least kazi yake ifanye nini? Ionekane. So implementation, vitu vingi zinasemwa yes, kama mimi naweza kuwa na barabara kama 20, lakini siwezi fanya hizo barabara zote kwa wakati mmoja.
Kweli.
Utapatiwa kama barabara mbili kwa mwaka huu, zile zingine sasa kupata bajeti yake mpaka tungoje tena. Na hata ikifika labda hiyo wakati mwingine mvua imenyesha imeharibu zile zile ambazo zilitengenezwa mwaka jana. So kuna hizo changamoto. Lakini saa nyingine watu tunajikaza, maana hata saa nyingine mimi mwenyewe hujaza grader mafuta, nikaenda nikatandaza tandaza barabara kadhaa, kwa sababu unakuta umepewa barabara mbili na wananchi bado wanakupiga kelele.
Ukatandaza. Okay.
Na huwezi kuambia mwananchi kwamba hii ni kazi ya executive wafanye hivi.
Okay.
Mambo mengine lazima uingilie mwenyewe na mfuko wako.
Zungumze kwa microphone tafadhali.
At least ukuje upate kitu kionekane kwa ground.
Asante. Okay.
Mambo ya basari, tuko na milioni 500 kila mwaka
Kama county.
kama county ya basari.
Naam.
Na kuna kati ya hizo milioni 350 hizo zinagawanywa kila ward milioni 10 10.
Okay.
Halafu kuna ile ya juu ambayo inaenda kwa scholarship.
ya wale ambao waliwekwa kwa national school na county.
So 250 million inasalia kwa mikono ya county.
150.
150, yes.
Yes.
Okay.
Zote ni pesa za county, lakini vitengo tu ndo tofauti. Hizi zingine zinasimamia strictly kwa upande wa scholarship.
Okay. Wards. Okay.
Hii nyingine inasimamia sasa kwa mambo mengine ambayo si hayuko kwa ile full sponsorship.
Okay.
Ndio unaweza simamia hizi 350 million. Lakini kwa sasa unakuta zile pesa zinavyokuja, mimi sijui wenzangu wanafanya namna gani wakizipata. Lakini kwa sasa hii kama mwaka ambao umeisha, bado tunadai milioni 3 ambazo hatujazipata.
Lakini mlitenga.
Na mwaka umeisha.
Lakini mlitenga kwa last financial year.
Lakini ilitengwa kwa last financial year.
Na
Ilienda wapi?
Hili maanake tulikuwa tumaliziwe hii kabla ya mwezi wa 7, ili pesa tulikuwa tuzipate zote. Maanake tulikuwa tunadai 6.5 million kwa kila ward kwa upande wa basari.
Bursary.
Lakini ile board ya basari ikachi.
Ambayo ni member.
No, hiyo ni committee. Mimi ndio member.
Huyo kwa committee education.
Oh, okay.
Lakini kuna board ambayo iko na manager wake, board ambayo inasimamia hii mambo ya scholarship na mambo ya basari.
Ah, okay. Okay.
Sisi tu tunaangalia oversight ya hiyo board.
Okay.
So badala ya kutupatia 6.5 million wakatupatia 3.5, ambapo bado kuna milioni 3 na mwaka wake umeisha. Kwa hivyo tunasema huu mwaka ambao tumeingia upya tunadai milioni 13.
13.5.
So iliingia kama itaingia kama pending bills ama?
Milioni 13. Hatuwezi sema okay, hiyo 3 million ni kama pesa ambayo tunadai. Unajua pending bill ile ambayo haijalipwa. Lakini hii ni pesa ambayo kwa current ambayo tunaidai. So tunataka huu mwaka tupate 10.3 million. Sasa ule ugavi ambapo watu wengi wanasema kwamba labda basari kwa hawaoni nini na nini, sijui wanafanyaje. Lakini mimi ile basari vile ikifika pale mashinani inahakikisha kwamba imegawanywa kwa kila kijiji.
So county iliwapea do lakini haikukamilisha.
Haijakamilisha ile pesa.
Wananchi wawaelewe kwamba hamkupewa pesa zote.
Pesa zote hazijafika za huu mwaka.
Okay.
Yes.
Aya, mwingine akauliza okay, Kadzandani hiyo barabara
Hiyo barabara Kadzandani sijui ama nasema gani, manake ile barabara ambayo najua ya kwenda Kadzandani kule ambako mimi najua ilitengenezwa.
Iko na lami.
Haina lami, lakini iliwekwa mara, manake hii barabara iko under national government.
Mara
Na mbunge alitengeneza, aliweka mara kutoka pale Silala kwenda Kadzandani mpaka kutokea kule kwengine.
Oh, okay.
Sasa sijui ni barabara gani anaongelea.
Aya.
Lukaku
Aya, Lukaku, hakuna maana ya kuwa na MCA, manake ni kama hamna sauti, hamsikizwi.
hamna nguvu.
Unajua kazi zetu sisi ni tatu: representation, oversight na legislation. Kitu ambacho sisi ni kama nilivyo nimesema, kazi yetu sisi ni kusukuma miradi. Tukishapitisha budget tunangoja executive ifanye nini? Isukume. Ifanye. Sisi tushasukuma. Shida inakuja ile implementation ya hizi projects. Implementation ya nini? Ya projects, ambayo hili ni jukumu la executive
Na gavana akiongozwa na gavana.
na gavana, ikiongozwa na gavana na cabinet.
So mko na nguvu, mnafanya kazi lakini hamna support kutoka kwa gavana. Period.
Hatuoni implementation, fully implementation kutoka kwa executive. Lakini sisi twasema budget twapitisha. Kwa mfano wakituambia kwamba kuna hii budget imekuja, pesa imetolewa hivi, imerudishwa hivi, wajua kule sasa ni kura bana. Wengi wape.
Okay.
Haya, kama wenzetu wamevutwa kando, wameambiwa mimi nataka hivi na hivi na hivi na hivi na nataka mwende mpitishe. Hata kama mmebaki watano mkiongea, bado kura zitapigwa wapi?
Tuko na chief officer pale health.
Yes.
Halafu tuko na county speaker ambaye ni mpya sasa hivi, Mama Catherine.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna tetesi kwamba hawa watu wawili wako na uhusiano wa karibu sana wa kifamilia na gavana. Naomba tu utuwekee wazi, ni kweli ama sio kweli? Tuachane na hizi, isiwe ni tetesi ya madhana tena, manake watu kila siku hata nikikuonyesha hii tablet hapa kwenye hizi SMSs huwezi kosa kuona watu manake hata ujumbe hapa umekuja, muulize mheshimiwa huyu anaitwa Michael kutoka Kiwandani, muulize mheshimiwa, je, ni kweli kwamba wanaweka viongozi mnaweka relatives wenu kwenye vyeo? Muulize kama chief officer wa health ni ndugu yake gavana ama mheshimiwa Catherine ambaye ni speaker sasa hivi ana uhusiano wa karibu wa kifamilia na gavana.
So tafadhali naomba tu iwe wazi.
Haya, mimi kweli.
Ujumbe ndio huu, naomba isiyo kamba ni maneno.
Niko sawa.
Tafadhali. Bibi.
Naona.
Haya, twende.
Haya, sasa hapo unajua hata mimi nazisikia kama tetesi kwamba Mlewa ambaye ni chief officer wa health ni ndugu yake gavana, ama labda ni cousin yake gavana. Nasikia hata mimi, lakini sina hakika. Kama Karisa Ngirani, hizo ni tetesi nazisikia pia mimi, lakini sina hakika. Labda nikipata birth certificate hawa wawili
Na DNA.
na DNA, DNA wezi unaweza fichua mengi kwa DNA. Achana mambo ya DNA, waweza ona vitu ukakimbia.
DNA unaweza ona vitu boss.
Lakini sasa nasema labda nikijua, labda nikipata stakabadhi ya huyu bwana Mlewa, nipate za mstahiki gavana, niangalie, nione birth certificate huyu mama mmoja, baba mmoja, labda mimi mwenyewe pia naweza sema na ukweli, lakini siwezi sema mbele ya studio.
Sasa sisi tunakutuma.
Wantuma sasa.
Sisi hapa tunakutuma. Na tunakupatia siku 2. Go find out kama ni kweli na madhara ya kufanya kitu kama hichi, madhara yake ni gani? Kwa sababu mimi kama mimi ni binadamu, nikimpa ndugu yangu kazi sehemu ambayo mimi nafanya kazi, akija akifanya makosa, hata kama nataka kumwadhibu, kule nyumbani hawatakubali nimwadhibu, kweli huo?
Ndio. Ni kweli.
So kutakuwa na tatizo pale wakati tunafanya kazi.
Conflict of interest ile.
Yes.
Ndio.
Kwa sababu tumekuwa na tatizo kubwa sana katika health.
Kweli.
So labda huenda kwamba hii imechangia pakubwa kwa kutowajibika kuwajibika kwa viongozi.
Ndio.
Manake gavana anaweza kuwa yofanya kazi sana. Kuna mahali nilikuwa jana nikamwambia gavana anafanya kazi kweli, lakini wale ambao wako nao, if your brother or your sister amekupatia kibarua na unambwaga, wewe ustahili kabisa hata kukua katika sehemu yoyote.
Ndio wako na shida.
Kisheria za county, conflict of interest imepata mwelekeo gani kwa pale kwenye assembly?
Well, tuseme hakuna sheria kwa county, iko kwa national government labda, lakini kwa county hatuna sheria kusema eti sijui huwezi kuandika mtu ambaye labda si ndugu yako, ni ndugu yako. Lakini iko na madhara kama vile mnavyosema. Maanake ukiandika ndugu yako, kwa mfano vile tunalalamika sana pesa za health hazina uwajibikaji mzuri. Halafu i happen kwamba ni kweli labda Mlewa ni ndugu ya governor, then unajua governor anaweza kuwa na kibarua kigumu cha kumcontrol, kumwambia wewe unafanya nini na nini na nini na nini. Lakini sasa ingekuwa labda mtu mwingine, ingekuwa rahisi sana kumfanya nini?
Kumfuta.
Kumfuta. Unamwambia wewe wananchi wamelalamika sana kuhusu hii department ambayo unaisimamia, hebu toka. Lakini unajua unaweza mtoa kama ndugu yako, je, mzazi wako atakwambia nini mwenyewe?
Mwangaza Kawira alienda nyumbani kwa sababu ya vitu
Lakini
Hello, Coco asubuhi.
kama hivi.
Habari asubuhi hapo studio.
Nzuri, mashikamo.
Marahaba, habari za masiku.
Ni nzuri sana. Karibu tena baada ya kupotea kwa muda mrefu Mama Boshori.
Asante, ilikuwako ni angavu za nipiga chenga.
Pole, karibu.
Asante. Kwanza nataka kumpa kongole huyu MCA aliyoko hapa. Alivyoanza, mi nilikuwa kanafikiria wale waliokwenda Voi, lakini kwa yale maneno ambayo alikuwa yayazungumza, nikaona ni mtu ambaye yuwajiamini. Wale ma MCA wengi waliokule bungeni ni wale wa kupelekwa na wezi, hawajiamini, sijui majumbani mwao wanakaaje, kwa sababu huwezi kuwa wewe utamuongoza mtu alafu uje ukiambiwa twende mwendo huu uwaenda, tuingie hapa uwaingie. Kulingana na yale aliyozungumza, kaunti yetu ina shida kubwa. Ukionekana wewe ni mkweli, watafutiwa mahali pa kuwekwa unyamazishwe.
Okay.
Hizi barabara za huko hiyo dia huko Bamba Ganze, nilikuwa huko mama, mpaka saizi mwili waniuma.
Tulikuwa naye huko.
Mwili waniuma. Uangalie wale wako Kenya ama wako wapi, wale wanatoza ushuru sawasawa na yule aliyeko hapa Kilifi Town.
Je, hizi huduma atapewa na nani? Ikiwa ma MCA ni hao wanaongea wanapigwa mafungu, watasaidiwa na kina nani? Hakuna wa kuwasaidia hawa ma MCA wetu. Sijui ubaya tena, nitaoregesha kwetu. Yule ambaye atataka uongozi wa kuwa atasimama ni mtu mzuri, wajua huyu anaweza kujisimamia, hatutampigia kura. Tutakuja tutadanganywa na shilingi 2, shilingi 3 na madera, tuarudisha wale wale wa kwenda sikiza afande kule bungeni la kaunti. Swali laja hapa kwangu, huyo baba mimi nimempenda sana, angekuwa kama ni MCA wangu huku labda tungeshikana mkono vizuri sana. Swali laja hapa, je, wale wananchi ambao wana ma MCAs wao ni wale walikuwa wako upinzani, kwa maana nitawaita upinzani, walikuwa ma MCA kidogo na wakashindwa nguvu. Je, hawa walio huku mashinani watu wenu wanajua chenye mnachokipitia kule bungeni ama ni vipi? Kwa sababu ikiwa wanajua, sisi tuna nguvu, sisi wapigaji kura tuna nguvu, kwa maana lazima tupate.
Okay.
Je, wanajua ama mnanyamaza nayo huko bungeni?
Asante mama.
Nilikuwa na maboshori huko.
Wananchi wako wanajua haya majungu ambayo unayapitia bungeni?
Wanajua. Wanajua, na mimi huwa nawaeleza kila siku. Hata hivi vile supplementary budget ilipotolewa pesa, project nyingi sana za Ganze zilitolewa pesa. Nilioenda nikawaeleza kwa mtandao wapi, nikikutana nao nawapigia simu, wengine tunafanya kwa mikutano, nawaeleza hii project ilikuwa ifanywe lakini imesimama kwa sababu pesa zake zilitolewa. Nawaeleza kila kitu. Wanajua. Ndio maana hata ile siku governor alipokuja Madaraka Day 1st of June, tulikuwa tumebakisha tu mwezi mmoja mwaka ufungwe. Na nikasema kwamba kwa sababu wananchi wangu wananiuliza maswali na nikawa ambaye nawapatia majibu lakini hawafanyi nini?
Hawaridhiki.
Hawaridhiki. Nikawaambia viongozi, njoni, governor akija kabla aende ahutubie watu, ketini na yeye, wacha tumueleze haya mambo yote, atujibu hapa hapa kwamba ni kweli ama si kweli, ama ni porojo za MCA anazotuambia kila siku.
Okay.
Na alieleza governor mwenyewe na akasema kabisa ni kweli, mimi ndio nina makosa, nilifunga supplement nini procurement kwa muda, nikaja nikifungua baadaye, lakini ikifika mwezi wa 7 hizi project zitakuwa alisema kwanza alikuwa ishafungua, sasa tumpate tu muda hizi project zifanye nini?
Nitafungua. Zitafufuliwa.
Zifanye nini? Zitafanywa. Sasa hii tumemaliza mwezi wa 7, tutaingia mwezi wa 8. Hizi project bado hazijafanya nini? Hazijafanywa.
Hazijaangaliwa.
Kabla tufunge Ganze kuna rasilimali nyingi, kuna mali.
Ziko.
Kuna mtu hapa ameuliza, Ramasamli ameuliza, mbona watu wengine ndo wanafaidi, sisi tunabaki na vumbi tu mabarabarani? What are the opportunities? What are the available opportunities kwa watu wa Ganze?
Ganze kuna mambo, kuna madini sana Ganze. Vile tunavyoongea sehemu ya Nyari imegunduliwa kwamba iko na titanium.
Matajiri wakubwa sana mheshimiwa.
Tajiri kubwa sana. Lakini yule mwekezaji haji wazi na wale wananchi. Sasa wale wananchi wanalalamika, mara wanasikia kuna wengine tayari washapewa barua kwamba anakuja kuchimba, lakini hao wenyewe hawafanyi nini? Hawajui kwamba hawajaketi chini kabisa wakapanga ile mkakati vizuri kwamba hivi na hivi tunataka kutoa madini hapa. Wewe kama mwananchi wa Nyari utafaidika hivi, utapata compensation yako hivi. So unakuta wale wananchi wamechanganyikiwa. Ndio maana hata juzi kulikuwa na mkutano huko na wakawaitisha hao viongozi, walituita tukamwambia wacha tukuje na mbunge. Labda hata bunge juzi alisema Joho mwenyewe ambaye ni waziri wa madini aje mwenyewe aketi na watu wa Nyari awaeleze mikakati ni hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo baada ya hapa wananchi mtakuwa mnafaidika hivi na hivi na hivi, ili kuwe na mwelekeo wa kuwa kwamba watafaidika na ile madini, lakini watafaidika kwa mwelekeo ambao unajua nini, wajulikana na ule mwananchi mpaka aridhike mwenyewe, sio kunungunika kuonekana kama ambaye wanadhulumiwa.
Okay.
Yes.
Mmefanya kazi sana na Catherine Kenga kama CECM wa masuala barabara.
Ndio.
Unajua utendakazi wake. Sasa hivi mnakwenda kumpata katika capacity tofauti zaidi kama speaker. Do you think she has what it takes kuongoza lile bunge la county ama ni rubber stamping?
Unajua akiamua kufanya kazi atafanya kazi. Akiamua kufanya kazi kama speaker atafanya kazi. Na utendakazi wake tutaujua kwa muda. Unajua ukitaka mtu ujue kwamba anajua anaweza kazi ama haiwezi, mpe muda. So sisi naweza kumwambia kwamba amekuja, tumemkaribisha, hata kama kura yangu hakupata, alipita. Na akipita anafaa hudumie sisi sote, tushirikiane. Mimi naitisha tu ushirikiano wake, lakini je, asiwe rubber stamp kama vile umesema. Tunajua alikuwa seconded from the executive, amekuja pale, lakini asiwe rubber stamp, kwa sababu akiwekwa kama rubber stamp then kutakuwa haina maana bunge. Ile bunge litakuwa halina maana. Itakuwa sasa kama department ya executive, kila kitu inachofanywa huko hana uhuru mpaka executive afanye hivi na hivi na hivi. Na unajua kuna sababu nyingi, manake saa hii pesa zinazokuja bunge zinakuja direct kutoka national government. Unaelewa? So control iko pale, tuko na pesa zetu pale. Sasa shida ni asiye kama amekuja atumiwe kama chambo kuendesha ile bunge on behalf of the executive.
Zungumzia kwa microphone.
Hiyo itakuwa imetudhalalisha sana, kwa sababu tunataka ile freedom. Tuko na separation of powers. So zisiwe kwamba amekuja kuchukua power zetu azikanyagie kwa manufaa ya executive. Hakutakuwa na oversight. Na executive lazima wakushukuru kwamba waamini kwamba oversight inaweza kutusaidia kufanya nini?
Okay.
Kufanya mambo ya maendeleo yafanye nini? Yaonekane. Lakini ukikanyagia oversight then umemaliza kila kitu.
Mheshimiwa, la mwisho kabla tuondoke, naomba uzungumze na wananchi wa Ganze asubuhi ya leo, manake ni wengi, simu ni nyingi, lakini muda tu jamani, masaa mawili yameisha haraka sana. Naomba uzungumze na wananchi mwanzo siasa, kabla hujazungumza na wananchi. 2027 ukasemaje?
2027 yaja na tutajibwaga ulingoni na watapima.
Tusimama tena.
Maanake sisi kazi yetu ni kuongea pale bunge. Sasa wanipime mimi na vile nafanya kazi yangu bunge. Mimi huambia kama mnataka kujua MCA kazi yake, fuatilia vile anavyofanya bunge. Na ukitaka kujua kazi ya governor, angalia miradi kwa ground. So watutenganishe kwa hapo.
Yaani ushajitoa hapo.
Mtu akitaka no, mtu akitaka kujua kazi yangu akuje Hansard reports ziko pale za bunge, nimesema nini, nimesukuma nini, imefanyika, nimefanya kazi yangu. Maana ulipoenda kupiga kura pale ulipiga kura alafu kapiga governor. Sawa?
So kila mtu ako na jukumu lake.
So kila mtu ana jukumu lake. Sasa usiniwekee jukumu la governor uje unipime kwa jukumu la governor. Hapana. Nipime kulingana na ile oversight ambayo nafanya, zile sheria ambazo ninatunga na ile representation. Maana mambo yote mimi nasema bunge. Nishamaliza. Nimesema nataka, maana kama barabara alituambia tupeleke list za barabara. Na tulitengeneza CIDP kutoka mashinani. CIDP iko na project zote ambazo wananchi wanataka zifanywe kwa miaka 5. Na wako na hiyo kitabu. Akaja akalaunch pale Mnarani. So project zote, barabara zote ambazo tunasema ni mbovu ziko kwa CIDP.
Ako nazo.
Na tukapitisha ile karatasi pale bunge. Tukampa CIDP, bwana governor, ndio hii ya miaka 5. Kila mwaka budget yake hatuangushi. Tunapitisha. Sasa miradi isipofanyika Singirani. Nimepitisha budget. Sasa procurement inafanywa na governor, pesa inafanywa na inapeanwa na governor. Sawa sawa, mwanakandarasi asipolipwa shida iko kwa governor. Pesa zinakuja kutoka kwa national government. So mimi hapo lengo ni kuuliza tu kwa nini huyu hajalipwa? Kwa nini project imefanyika hivi vibaya? Lakini project isipofanyika kwa ground, uliza executive, uliza governor, maana ulimpa kura yeye. Na hata kama mimi labda mahusiano yangu na governor labda anaambiwa yako na utata, hayana utata. Ni utendakazi kazi tu, utendaji kazi. Separation of power. Hapo tu ndo tuna maybe kuna conflict. So kila mtu akishika njia yake, mambo yanakuwa shwari.
Tutakuwa sawa.
Mimi nifanye oversight, yeye afanye kazi yake ground.
Kwa upande wako kidogo tu babu, nataka kuuliza hivi, uhusiano wako wewe na yule mbunge eneo kwako, mbunge wako, mbunge pale na wewe, uhusiano wenu kikazi uko vipi kwanza?
Bunge.
Halafu la pili, miradi aliyotengeza yeye mbunge wako pale katika maeneo yako, unaridhika nayo ama bado kuna mushkili?
Mbunge, mimi sina shida na mbunge. Na tunaongea kila siku na tunashirikiana kama kuna kitu chochote ambacho mimi anahitaji na tunaongea. Hata juzi tulikuwa sote mazichini na tuko marafiki. Na kazi anazofanya pale pia anafanya kulingana na ile bajeti yake ya NGCDF. Wajua sisi wa MCAs tungepewa kama NGCDF tuwe na pato letu la kuwa tunaweza tukasema sasa Tunafanya miradi hii kulingana na nini hivi na hivi na hivi, ingekuwa sawa. Lakini sasa kwa hivyo hatuna ile pato letu, lakini tungepitisha hii sheria equalization pia at least ingekuwa fanya nini? Ingekuwa pia inasaidia mwananchi, maana wananchi wanaweza at least kujisimamia wenyewe mambo ya miradi.
Ndio ikakataliwa.
Na ndio hiyo imesikia kuna memorandum imekuja kwamba hawaitaki. Woga, lakini ni woga.
Woga.
Woga. Wanaogopa.
Jamani, mheshimiwa, thank you very
Nyama kwa mdomo alafu uone naenda. Hapo ndo kuna shida.
Ni shida. Asante.
Mheshimiwa, thank you very much kwa kuja studio asubuhi ya leo.
Nimeshukuru sana.
Tukiwa tunakuhitaji, tukikutafuta utakuja tena.
Mimi niko.
Na tunakutakia kila laheri kule maeneo ya Ganze.
Asante sana.
Na pia pigana, pambana. Maanake watu wa Ganze wanakuhitaji sana.
Tunapambana. Tunapambana. Naweza kuhimiza ma MCAs wenzangu. Sisi ndo voice ya watu pale bunge. Sisi tusipoongea ama sisi tusipotaja maovu yanayofanyika ama mambo ambayo hayaendi sawa sawa, wale wananchi ambao hawangeweza kuja bunge watajuaje?
Ngumu.
Ngumu. Kwa hivyo ni tushike tu roles zetu vizuri, sisi ndio representative, tuhakikishe kwamba tumewakilisha watu wetu vizuri. Yale ambayo hao wangetaka kuyaongea yanawakera, tuyaongee sisi. Maanake sisi kama MCAs tukinyamaza, basi hatuna serikali. Hii country basi inakuwa kama banana republic.
Banana Republic.
Hakuna sauti.
Asante sana.
Coco FM, ladha ya Pwani.